Mtoto huyu amelelewa, amepewa malezi, amepata tarbia, amepata mafunzo ya dini, ya imani, ya akhlaqi. Mtoto akampa majibu ya kustaajabisha baba yake, kisha amweleza, amwambia, e baba, shdud ribati, ifanye yani, funga vizuri kamba, nielekeze kando, kunja kanzu yako ili isipatikane athari, ukapata huruma kisha ukaniwacha. Haya ni matunda ambayo yapatikana kwa yule mtoto ambao utampa tarbia, malezi ya imani. Lolote ambalo litamwelekea katika maisha, maadamu Mwenyezi Mungu amesema, maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yake mtoto kama huyu itakuwa ni taa, itakuwa ni kusikiza, itakuwa ni kufuata. Kinyume, ndugu zangu, mtoto ambaye hapati malezi mazuri, hapati tarbia mzuri, hapati akhlaqi mzuri, atakuwa mfano wa mtoto wa Nuh alayhi salam. Wakati gharka imefika, adhabu ya Mwenyezi Mungu inataka kuteremka, baba anamwambia mwanawe, ya bunayya arkab ma'na, e mwanangu, njoo upande pamoja na sisi katika safina. Mtoto hapa anaambiwa kuokolewa mtoto, lakini anajibu majibu akisema saawi ila jabalin yasimuni min alma, amwambia baba yake, mimi nitapanda juu ya majabali na maji hayatonifikia. Haya ndiyo majibu ambayo atayatoa mtoto ambao hakulelewa malezi ya dini, tarbia ya dini. Ndugu zangu, unapomlea mtoto malezi ya imani, malezi ya akhlaqi, malezi ya dini, malezi ya imani, atakuwa mfano wa wale ashabul kahfi idh qamu faqalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna ila idhan shatata. Watoto ambao imani yao ni thabit, tabia yao ni mzuri, wakaona mfalme katika mji anaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, watoto wakaamua kuondoka katika ule mji, wakahama wakaenda sehemu ya mbali. Watoto wenye imani wamekimbia ibada isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtoto unapomlea kiimani, unapomlea kiakhlaki mzuri, anapotangamana na wenzake, anapoonana na wenzake, akapata mazingara ambayo si mazuri, akapata wenzake wanafanya matendo mabaya, akapata wenzake wana maasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atasimama idh qamu faqalu, na yeye atasimama kijana kama huyu aseme rabbuna rabbu samawati wal ardh lan nad'uwa min dunihi ilaha, na yeye atasema Mola wangu ni Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala, siwezi kufanya haya, siwezi kufanya hili, siwezi kufanya lile. Atakimbia yale maasi ambayo amekutana nao katika jamii. Ikhwat al-iman, qadhiya ya tarbia, jambo la malezi ya watoto tumelifanya duni, tumeliweka chini. Wale vijana wa leo, wale shababu wa leo ndio viongozi wa mustakbal, ndio wazee wa mustakbal. Ikiwa hatu